Sisi sio ambazo zinacheza uwanjani. Sisi wanaocheza uwanjani wakina Stephane Aziz Ki. Kama ni game plan yao, naweza nikawaamuru tu wajiandae kuzuia, wajiandae kumkaba Stephane Aziz Ki asipige pasi nzuri, wajiandae kumkaba Fiston Kalala Mayele asifunge magoli mazuri, wajiandae kumkaba kiungo Bamia Shwaboy asipige pasi za upendo. Hilo wakiweza hilo tutakosa kushinda. Wajiandae kumzuia Tuisila Kisinda asifanye mikimbio yake ya mpira. Wajiandae kumkaba Lois Jomalisa asipige majalo ya kutosha. Wakiweza hilo wataweza kutuzuia. Naamini mimi jezi hazichezi uwanjani. Tukivaa jezi yoyote na matokeo tutapata kwa uhakika kabisa.
Ukivaa jezi yoyote
Tunapata magoli kwa uhakika kabisa.
Azam unasema mwaka huu ni kama msimu wa kwanza, raundi ya kwanza waliweza kudraw, msimu huu mnakufa sababu mko kwao. Walidraw hapa na nyie. Au mlisahau ile sare hapa?
Ndo mmoja ya mpira. Unajua hii ni dabi ya Dar es Salaam. Si unanielewa eh? Kama dabi ya Dar es Salaam ni mchezo mgumu pia. Watu wanajituma, watu wanacheza na Yanga. Tazama Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo hata wakipata sare huwa wanaenjoy. Kwa hiyo sishangai, wale ni watoto tu, sisi ndo baba zao. Mabingwa mara 28. Tuna unbeaten 49 bila kufungwa. Tazama hizo rekodi na historia ambazo tunaziweka duniani. Sisi ni tuko bora sana. Wale wajiandae kuzuia kama ninavyosema. Wajiandae kuzuia, wajiandae kuzuia, watengeneze game plan ya uwanjani, achana na mambo ya jezi. Sisi tukivaa jezi aina yote, sisi tuna mpira mwingi tu. Hii ni Barcelona da. Yeah.
Bana, shukrani. Mwananchi, neno lako moja hasa mchezo huu ambao umetoka kuisha.
Habari kwanza ndugu zangu jamani.
Kama kawaida, huna jezi leo.
Kwema. Bwana, leo nilikuja tukuhakikisha mada zetu na dada zetu kidogo. Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, dada zetu kidogo kujitoa kimasomaso. Kwa sababu na waki bwana, hatujawahi hawa madada kupata nao suluhu. Tushazoea kupata 3, 4, 5. Ila chengine jamani, waandishi wa habari zote sisi tupo hapa. Timu.